Mtazamaji, sasa turejee humu nchini tukutaarifu. Rais William Ruto ameusuta vikali upinzani huku akiweka bayana kuwa mshindani wake mkuu alikuwa hayati Raila Odinga na kuwa uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa mteremko kwake. Akizungumza katika kaunti ya Kakamega katika ziara yake ya eneo la Magharibi, Rais Ruto pia amepigia upato serikali pana kwa kile anasema kuwa nia yake ni maendeleo. Elizabeth Mutuku ana mengi zaidi.
Rais William Ruto alitua katika kaunti ya Kakamega kwa kishindo kwenye ziara yake katika eneo la Magharibi.
Rangwa, Inorangwa.
Rais akiwasuta vikali viongozi wa upinzani kwa kile anasema kuwa hawana ajenda yoyote na kuwa haoni ushindani mwaka 2027. Rais Ruto akiashiria kuwa atashinda uchaguzi huo bila ushindani.
Ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane, tufanye kazi pamoja.
Siasa za serikali pana maarufu broad-based pia zilichukua mkondo wake katika mikutano hiyo ya hadhara, huku wandani wa chama cha ODM wakiweka wazi kuwa watasalia kwenye serikali sasa na kamwe hawana nia ya kuondoka. Vigogo hawa wa Magharibi wakiashiria kumuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake ya kutafuta kuchaguliwa katika muhula wa pili.
Tutoke au tuendelee? Nataka nione wale wanasema tuendelee. Na sisi hapa Kakamega, nataka niseme hivi sasa, mambo ya opposition, never again shall we be in opposition. Never.
Jana, kama mnapenda rais na mnasema William Ruto two term, lazima uwe na silaha ya kumpatia hiyo two term. Kila mmoja wetu achukue kipande, aende ajiandikishe, mkuwe tayari kufanya kazi ya two term.
Kuna Bukhungu tatu inakuja. Kama mtu iko nje, shauri yake. Your Excellency, we are assuring you as a community, na mimi nikiwa mzee wa hii community, we will rally behind you. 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 We will.
Rais Ruto pia alipigia upato umoja wa kitaifa akisema nia yake ni kuunganisha Wakenya na kuhakikisha maendeleo katika kila kona ya Kenya.
Watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado.
Hii leo amezindua miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya barabara ambayo anasema itabadilisha maisha ya Wakenya katika kaunti za Magharibi.
Kenya itawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo eti kwa sababu walipiga kura hivi ama walipiga kura vile. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Butere, jameni, mkubali tuungane, tushirikiane. Ndio ile kazi ya muhimu ambayo mnatuuliza ya kujenga barabara, ya kuunganisha stima, ya kuweka madawa katika mahospitali yetu na kushughulika na mambo ya kutengeneza utajiri katika taifa letu, tuweze kufanya tukiwa pamoja.
Serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Lakini kwa kura hatukumpatia William Ruto ile 30% alikuwa anataka. Lakini yeye amejitokeza, amesema tugange ambayo yale yanakuja, tusahau yale ya zamani. Yeye anatoa pesa kujenga stadium, kutengeneza barabara, kutengeneza mahospitali. Sasa tukiwa kwa broad based.
Ziara hiyo itaendelea hapo kesho katika eneo hilo. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.